Wakati bado mkoa wa Iringa ukiendelea kuwasaidia wananchi waliokosa makazi baada ya nyumba na mashamba yao kuzolewa na mvua, kaya nyingine tano hazina mahala pa kuishi baada ya nyumba zao kuezuliwa na mvua kubwa iliyoambatana na upepo usiku wa kuamkia leo katika eneo la Nduli nje kidogo ya manispaa ya Iringa. Kufuatia hali hiyo, halmashauri ya manispaa ya Iringa imewatembelea waathirika hao na kuwasaidia vifaa vya ujenzi kwa ajili ya kukarabati tena nyumba zao. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Msaada huo umekabidhiwa kwa kaya zilizoathirika mbele ya viongozi wa wilaya akiwemo mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela na mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa.
Mabati ambayo anaweza akarudishiwa tuyaweke pembeni, alafu tuangalie mabati ambayo yalikuwa yamepungua.
Kwa sababu ilikuwa mpya tu.
Basi baada ya kuangalia pale inahitajika huyu tumletee mbao 2 by 3. Tuletee mbao 15, alafu tumletee.
Hata hivyo, zoezi hilo nusura liingie mushkil baada ya mkuu wa wilaya kutofautiana na mbunge Msigwa na kurushiana maneno, kila mmoja akimwona mwenzie awajibiki ipasavyo kusaidia wananchi wakati wa maafa.
Mkurugenzi nimemleta mimi.
Na mimi nimekuja kama mbunge.
Haya, maliza na mkurugenzi nimalize.
Usitaki kuniintimidate hapa. Mimi
I don't need to intimidate.
Why you always talk about me?
I Sina shida.
Why you always talk about me?
Baada ya vuta ni kuvute, viongozi hao kwa pamoja wakakabidhi msaada huo wa mabati, mbao na misumari vyenye thamani ya zaidi ya shilingi 850,000 huku wote wakitabasamu. Wananchi wa Nduli wameshukuru kwa msaada waliopewa na kuwataka viongozi hao kushirikiana. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.